Inakuwaje hapo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuz Media na leo hii tuko hapa ndani ya Cleopatra Theatre na leo hii tumekuja kwenye Malindi Got Talent, one of an amazing show ambayo imeleta vijana zaidi, yani maelfu ya vijana kuja hapa kushowcase talent zao aina tofauti tofauti. Pia kumbuka kuna wana taekwondo, kama mimi nitakuwa na showcase, lakini pia kumbuka kuna waandalizi, kuna washikadau. Hapa na mmoja wa waandalizi wa hii event ya leo ya Malindi Got Talent, nataka tupige story. Bana, tuambie inakuwaje? Inakuwaje bro?
Yo, poa sana.
Mwanzo hongera sana, mimi nakupa maua yangu kwa sababu kwa hii hafla ya hii ya leo, mwanzo nakupa maua, bado uko hai.
Shukran kabisa.
Unajisikiaje leo bro?
Najisikia mzima, afueni, bueni wa roho safi. Ni hivyo kweli kisalisanifu.
Bweni. Bweni?
Yeah, but I feel good. Yeah, I feel good, like I feel like alhamdulillah.
Leo vijana wamejitokeza sana leo kwenye hii Malindi Got Talent. Mwanzo unajisikiaje kuona vijana wamekuja wengi wengi kuja kushowcase talent zao?
Kwanza kabisa kusema ule kweli, mimi nasikia poa kuona vijana wenzangu wameungana na mimi na waandalizi wenzangu tukikuja pamoja kushowcase talanta, kwani kusema ule kweli talanta zipo nyingi Malindi, yeah, kwa sababu waliojitokeza, waliojisajili kuonyesha hizo talanta zao, it's more than 35 people, so that is a big gap because last time we had 30, now it's 35 wenye ambao wamejiregister kucompete, and then kuna kama 15 wa performances, you see. So mimi nashukuru sana kuona vijana wamejitokeza kwa wingi na kwa moyo mkunjufu kukuja kufanya hili gurudumu la sanaa hapa Malindi liweze kusonga mbele. Yeah.
Nakubali sana, napenda hiyo idea bro, kwa sababu hii ni second edition na hii second edition unaionaje hii second edition? Kana first edition na second edition kuna utofauti?
Yeah. Utofauti uko kabisa. Yeah. First edition tulikuwa mwezi wa nne, tulifanya mwezi wa nne pale Maono Space. Yeah, entry ilikuwa 150. Watu walikuja wengi, but tofauti ya first and second ni kwamba hii second inazidi tu kuonyesha maua, yanazidi kunawiri kwa sababu turn up ya watu imekuwa zaidi ya first edition, turn up ya wasanii imekuwa zaidi ya first edition, na pia sponsors wetu tukiona hata sasa tuko na Music KF all the way from Nairobi wamekuja kutusupport, tuko na Maabara wako na sisi, tuko na Maono, tuko na Shampuz Media in the building sisi first edition mpaka sasa hii, you see. So kuna sponsors wenye wametushikilia, wenye wana make sure yani tunasonga vizuri, na pia tunashukuru sana kwa wao kufanya hii kitu na sisi, yeah. Na pia bila kusahau tuko na Aziz mwenye ambaye yeye ametuofa, yani hatuna shukrani ya kumpa isipokuwa yenye iko mioyoni mwetu, yani hatuna zaidi ya hiyo, kwa sababu tungekuwa na uwezo tungempatia shukrani nzima, kwa sababu huo mzee ametusupport pakubwa, ameoffer slot za watu 9 driving college, na yeye amesema kwamba mshindi atakuwa na VIP sponsorship full course ya hapo driving, na hata alipata shilingi, yeye ata train na atapata paka license. So you see, kwetu sisi inatu motivate kwa sababu ni kumaanisha unaweza tumia talanta kupata kipato na uka elevate na uka sustain katika life. Yeah.
Okay, kuna ushapata tena shukrani sana kwa wale ambao wameweza kuwa support. Leo watu watarajie nini?
Leo watu kwanza, kwa wale washindani watarajie mbinde sana, kwa sababu competition mazee ni moto, si kwa madancers, si kwa marapa, like kwa competition it's one of a kind. Na kwa ma audience mazee hawezi boeka, yani sisi hatuwezi lalisha. Kama tuko na Shampuz Malindi bro, hii kitu si ya kulalisha. That means this thing is so big, like this thing is gonna be lit man. This thing is so fire for real.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana bro na hongera sana kwa hii idea. Najua mambo mengi tutakuwa tunapiga baadaye tuone vile itakuwa, lakini hongera sana na kila la heri bro.
Shukran, na pia mimi ningezidi kupatia maua yangu wewe kama Shampuz, cause ni mtu ambaye umestand, yani kwa wale watu wa media wenye ambao tunawajua hapa Malindi, mtu ambaye amestand na vijana. Shampuz mazee, big up sana. Thank you so much. God bless you mazee. Pamoja sana.